Lengo la kuwakuza, kuwaendeleza ili kuweza kufikia ndoto zao za mpira sambamba na ndoto ya timu yetu ya JKU. Nikianzia ndoto zao hawa wengi wana ndoto za kwamba wafikie pahali nao waitwe professional ili mpira uwasaidie katika maisha yao na familia yao. Nikija kwa upande wa JKU, ndoto za kutengeneza academy zipo kitaifa zaidi. Kama unavyoelewa kwamba Zanzibar kwa sasa tumekuwa hatufanyi vizuri katika mashindano ya Kiafrika. Tunakwenda pengine raundi ya mwanzo tunatolewa, hatuwezi kuingia raundi ya pili. Sababu kubwa ya kutolewa ni kwamba hatuna talents zilizoandaliwa. Wenzetu Simba, Yanga, Azam wanazipata hizo talents kwa kununua Zimbabwe, Nigeria, Ghana, wapi. Lakini sisi hatuna fedha za kushindana wao kwa kununua. Kwa hivyo tumeplan tuzitengeneze hizo talents, kwa sababu hata hizo zinazonunuliwa zinakuwa zimetengenezwa. Kwa hivyo tumepanga tutengeneze talents ambapo ifike siku tuwe nazo wenyewe tumezitengeneza, tunazitumia katika mashindano haya. Kwa hivyo tuna hiyo long program yetu ambayo tumepanga, pengine sasa hivi inazidi kuwa vizuri kwa sababu limitation yetu ipo kunako 2023. Sasa tumeshaanza kupata progress za hawa, kwa sababu kitu cha mwanzo kilichoonyesha indication ni hawa kuchaguliwa timu ya taifa. Alafu vile vile tuna program ya referee. Pia kama nilivyokueleza siku ile, tuna njaa ya kuona marefari wetu wanakwenda kuchezesha zile finals za AFCON, klabu bingwa. Sisi hatupati, wenzetu wanapata. Sasa na hiyo tumesema tuanze hiyo refereeing program chini ya mkufunzi wetu Kibo ambaye ni mfanyakazi wako. Wizara imetupa huyu kwamba sisi tutamlipa mshahara, lakini nyinyi mtumieni katika programu hizo.
Sasa
Hebu marifari wasimame. Hawa ni miongoni mwa wale ambao tulianza nao na wako vizuri sasa hivi. Wanachezesha Premier League sasa hivi. Tumeelewana? Na hivi sasa hivi mwakani kuna marifari watano hapa tunategemea kwenda nao bara kwa ajili ya kufanya mtihani wa FIFA kwa sababu washafika ile age ambayo inatakiwa.
natakiwa.
Kwa hivyo kunawa, kwa hivyo watakwenda na wengine wadogo ndo tunaanza kuendeleza. Hawajafika hatua ambayo wamefika hao.
Karibu mheshimiwa. Hawa ni vijana wetu kama alivyotangulia Mwalimu Hatai. Kwa kweli tunao na wanaendelea vizuri sana kama ulivyotambulishwa, na pia wanapata haki zao za msingi za kibinadamu au za watoto, mfano kwenda shule, michezo ya jioni. Pia si hayo tu, katika elimu ya dini pia tunawafunza hapa hapa na walimu wapo, wanapata fursa hiyo pia. Hata masomo yao ya skuli pia wanaporudi skuli tunawaendeleza hapa kwa tuition, wanasoma. Kwa hiyo maombi yetu katika vijana hawa, tujengewe uwanja mkubwa so huu ambao utaweza kukuza mchezo wetu huu kwa hawa vijana wetu.
Mheshimiwa, kwanza tunafurahi kwa ujio wako, kwa sababu siku nyingi tulikuwa tunatamani tupate kiongozi kutoka wizara hii, wizara yetu ya michezo, kuja kushirikiana naye katika kuwaona vijana wetu jinsi ambavyo wanaendelea kupata ujuzi huu ambao umeandaliwa rasmi. Mheshimiwa, mambo ya technical za kiufundi yamezungumzwa na kocha Masudi na mkuu wa kikosi na yeye amesema yake. Mimi kwa upande wa makao makuu ya JKU, Mheshimiwa, ndoto yetu sisi ni kuwa na chuo kwa ajili ya mafunzo ya kukuza vipaji vya wanamichezo hasa kwa upande wa football. Na nasema haya kwa sababu hivi ambavyo timu yetu inatoka kwenda kucheza Tanzania bara na maeneo mengine, kusema kweli wenzetu wanavutiwa sana jinsi ambavyo vijana wetu wana perform.
Kiasi kwamba imefika pahali na wao wanatamani kuleta watoto wao, lakini kama ulivyojionea mheshimiwa kwamba akiwaona jinsi wanacheza mtu huko nje anapata picha kwamba hawa vijana wako katika sehemu chuo, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, lakini kuna gap kwamba eneo lipo lakini majengo kwa ajili ya huduma ndio kilio chetu, kwamba tunatamani tuwe na chuo, kuna majengo ya utawala, kuna hostel nzuri ambayo imeandaliwa, pia kuwe na shule kwa ajili ya kuwapatia elimu, kwa sababu sehemu ambao wanasoma hawa ni masafa kidogo, kwa hiyo hasa wakati wa mvua inakuwa kikwazo.
Hapa pia nimechomwa kidogo na mambo mawili, kwa sababu ni kiongozi lakini pia na mie ni kama mama, ni mlezi. Kwa hiyo nakuwa nahurumia sana manake watoto ambao wako katika mazingira ya kambi. Lakini nikisikia yale maelezo kwamba wanaishi katika hali nzuri, na nimemuuliza hapa Kapteni Atai kwamba wanapendana watoto manake hawagombani, pengine mkapata kesi za kupigana pigana, kanambia hamna, wanaishi kama baba mmoja mama mmoja. Na huo ndio wasia, kwa sababu zote katika dunia yule atakayekufaa huwezi kumjua. Kwa hiyo mjitahidi kupendana na mjitahidi kuleana, kwa sababu mna vijana wa rika tofauti tofauti. Kwa mafunzo ambayo mnayapata na kwa jinsi ambavyo mnahudumiwa, mko katika hali ya usalama, na mzidi kuondoa wazee wenu hofu, kwa sababu mko katika mikono salama, ili na nyie muweze kuendelea na maisha ambayo mmejipangia. Na nimekuja lakini pia kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa sababu hatuwezi sote tukaja pahali pamoja, tuna majukumu tofauti tofauti, tumegawana majukumu. Lakini pia niseme kwamba waziri wangu mpendwa Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita anakusalimuni sana na anakupendeni sana, na iko siku atakuja mwenyewe mje muone. Kazongwa na mambo na pilika za hapa na pale, lakini atakuja kuwaona vijana pamoja na uongozi mzima huu wa akademiki hii hapa ya JKU. Mimi niseme kwamba tumelipokea na tunajaribu kutaka kuboresha masuala ya michezo, na hili ni wazi niseme kwamba hata tumeona tujuzi tumefanya harambee ile ya kwa ajili ya kuendesha ligi hii ya Zanzibar ambayo tunategemea itafanyika mwanzoni mwa mwezi wa 9, kwamba tusikwame tena na tuondoke na ile mizozo ambayo tulikuwa tunayo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mimi na imani kwa kuboresha michezo, kwa sababu michezo inaboresheka katika maeneo tofauti tofauti. Tukianza kuwalea vijana na mapema, ndio ile product huku inakuwa kubwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea vijana na tujitahidi sana kubuni mbinu mbadala. Yaani hata hawa vijana muda mwingine watafutiwe zile timu ambazo zina uwezo ili wapate mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kuweka sawa katika uchezaji wao. Tusitegemee tu kwamba lazima kila kitu tupate serikalini. Kuna wadau na wafadhili mbalimbali ambao wako tayari kuimarisha Zanzibar katika sekta ya michezo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nakiangalia hapa kwamba tutajaribu kutafuta wafadhili na inshallah tutapata, kwa sababu tayari wapo wengine wameanza kujitokeza na wanataka kuona baadhi ya maeneo. Kama tutapata ufadhili ambao unaweza pia ukatujengea na mabweni, basi ningeridhika na ningefurahi kwamba hii idadi ya vijana pia nayo ikaongezeka, tukapata vijana wengi ambao wanaweza kaa hapa kwa ajili ya kuboresha haya ambayo yote tumeyakusudia. Na walipokuja maafandi ofisini kwangu, makamanda wenu hawa waliniambia huku kwamba pia kuna mafunzo ya marifari, na nikamwahidi kwamba, nikamwambia kwamba na mchezo wa veterani ambao naenda kufanya kisiwani Pemba, wizara kama wizara tunaenda kufanya kisiwani Pemba, veterani wa Unguja na veterani wa Pemba. Sasa nimemwambia naomba nipe marifari kutoka kwenye akademiki yako watatu niwachukue Pemba. Hii ni kuona ule umuhimu ambao wa hichi kitu, kwamba hapa nimetengeneza kitu gani, kwamba hawa ni vijana, lakini pia wizara ni wizara ya habari, vijana, utamaduni na michezo. Kwa hiyo wanaokwenda kucheza kule veterani ni watu wazima, lakini wanachezeshwa na vijana ambao wamo mule mule katika hii wizara.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.